Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa PMTV? Hii ni time nyingine ya Stories za Town. Mimi naitwa Nikitozi. Big shout out kwako ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya PMTV, umetisha sana. Lakini pia mimi nataka nikupe mchongo sasa hivi, wewe ambaye bado haujajisajili kupitia pmbet.co.tz, kuna zawadi bado, kuna magari, kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Nenda kajisajili sasa kupitia pmbet.co.tz. Yani kuanzia jero kucheza mchezo wetu wa kasino unaweza kuondoka na haya magari, au sio? Sasa leo tupata nafasi ya kuja kupiga story na my big brother Mr. Mabango. Kuna mengi sana yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na kuna video sasa hivi inatembea. Unajua kuna mambo mengi sana hapa katikati yalitokea. Dada yetu alitutambulishia shemeji yetu Isha Mashauzi bwana, penzi likawa la moto. Lakini ninavyokuambia sasa hivi kupitia Instagram kuna video inasambaa ikionyesha Isha anasema sasa hivi yuko busy, I mean yuko single, ameshaachana na huyo mtu, nyie ambao mlikuwa mnamtaka mchukueni. Sasa mimi nikasema kwa nini nisimtafute Mr. Mabango tukazungumza kuhusiana na kile ambacho kimetokea, ni kweli wameachana au ni nini? My brother, mambo vipi?
Poa, nashukuru Mungu.
Mwingi. Mbona kama kinyonge ndo kibuti kimesha kukaa vizuri ya.
Alhamdulillah, nashukuru. Tushazoea ndugu yangu. Tushafikia time tumezoea baba.
Sawa, kiukweli mimi sitaki nizunguke sana kwa sababu video imenishtua by the way, nilivyoitazama nikasema okay, dada yetu upo single, penzi lilianza lilikuwa la moto sana, walikuwa wanapostiana, wanalishana chakula. Nini ambacho kimetokea mpaka Isha Mashauzi imefika stage anasema kwamba yeye yuko single?
Sitaki kulizungumzia kwa sababu kashaamua kuliweka hadharani. Na mimi basi sina haja ya kulizungumzia sana. Kikubwa tu hivyo ambavyo umeona wewe ndio iko hivyo hivyo. Niko hivyo hivyo kwamba kaamua kila mtu afanye mambo yake fresh. Fresh.
Yeye ndo ameamua, sio wewe ndo umeamua.
Hapana, mimi sikuamua. Hata mimi mwenyewe niliona vile. Of course kulikuwa kuna vurugu mbili tatu hapa, lakini nilikuwa nahisi tu ni kwamba tunaweza kukaa chini tukazisolve. Bahati mbaya wakati tupo kwenye process za kuisolve nikaja nikakutana nikachapwa na ile video. Kwa mimi mwenyewe pia nimekuta na sikuiona mimi kwanza kwa sababu nilikuwa site nakumbuka. Kuna watu walinitumia WhatsApp. Walinitumia, bwana kuna nini kinaendelea? Tena mtu mzima kabisa, mama yetu yupo kwenye industry, alinitumia mwanangu, nini hiki? Kwa nikabidi niingie sasa Instagram kuangalia, nikaona vile, nikajaribu kumpigia, akanikatia simu, dakika za mwisho akaniblock. Nikajaribu kutumia namba nyingine nikablokiwa. Katuma namba nyingine nikablock. Nikatuma watu wampigie simu, akigundua kwamba wanazungumza kuhusu story zangu mimi, anawakata. Nimejitahidi kadiri ya mwanamume wa kiume anatakiwa ajitahidi, imeshindikana. So sidhani kama tunaanza sasa tuanze hapa sijui nini nini, hapana. Yeye kashaamua hivyo basi kila mtu na mambo yake fresh. Yeah.
Umezungumzia kuna mzozo ulitokea hapa katikati na mkawa mnajaribu kuyasolve. Ni mzozo gani ambao ulitokea?
Unajua mimi sikuwa naishi maisha haya ya watu maarufu. Nilikuwa na maisha yangu tu, yani nilikuwa sijui wao wanaishije na kila kitu. Aliwahi kuniambia. Lakini sasa unajua kutranslate kutoka kwenye maisha yako ambayo ulikuwa unaishi, alafu kuja kwenye haya maisha ya wasanii au ya watu ambao wanajulikana, kuna kaugumu fulani inabidi hivyo. Mfano mimi kabla sijawa naisha, unaweza ukanikuta nazurura tu na overall langu mchana, yani unajua zile, yani overall tu fresh, yani nimechafuka nikitoka hapa naenda huku. Kabla sijawa naisha ni ile nilikuwa labda watu wangu, marafiki, ndugu jamaa, kwa sababu washikaji zangu wengi sana wameoa. Kwa hiyo tunatokaga tu, wao na wake zao na mimi nikiwepo tunatoka nini. Nilikuwa najiachia yani. Lakini sasa mwisho wa siku sasa hivi nimeonekana kama ile ukitoka kidogo tu. Yaani ukitoka kidogo tu utapigwa picha, atatumiwa Isha, utapigwa sijui nini, atatumiwa hiki, utafanya, yani hakuna jema ambao utafanya sasa hizi. Kwa hiyo nimejikuta sasa naishi kwenye yale maisha ambayo, lakini nimekubali kwa sababu ya mapenzi. Lakini sasa imegeuka ile imekuwa kama sasa too much. Juzi tu nilikuwepo na marafiki zangu, wachezaji wenzangu, tulikuwa kuna sehemu tulikuwepo kidogo tuna party, kapigiwa mapicha ya uongo ya nini, katumiwa. Kichwa kimewaka moto, tunaanza sasa. Nikamwambia jamaa maisha gani? Na hapo nilimwambia hiyo sehemu twende, lakini alikataa. Na kweli nilimuelewa alikataa kwa sababu tulikuwa tumetoka safari, yani tumetoka Dodoma ile tunafika tu.
Mimi nikamwambia bwana mimi twenzetu hivi, akasema mimi nimechoka. Nikamwambia basi poa, akaingia akaoga akalala, mimi nikaondoka. Ndo mtihani ulipoanza, akatumiwa picha. Na akatumiwa picha na kila kitu, basi akaeka ndo zikaanza hapo. Sasa hayo ndo maisha gani? Yaani kila siku unakuwa unaongea unaongea, mwisho siku unachoka. Nikaona kama miausho. Ilivyotokea fresh, haina noma.
Okay. Mchongo ni picha, umezungumzia picha hapo. Hizi picha ilikuwa ni picha gani? Kwa sababu unajua mpaka mtu ana react kwenye picha, basi hizo picha zina ubaya kweli kweli. Zilikuwa ni picha za aina gani?
Kuna siku moja kuna mteja wangu alinipigia, tulikutana Mikocheni pale. Alinipigia mteja wangu, alikuwa mteja wangu alikuwa na mwenzie. Sawa. Tena alikuwa wawili, alikuwa mteja wangu wa kike, alikuwa na boyfriend wake mumewe, afu alikuwa na dereva. Sio. Sasa tukawa tumekaa sehemu moja Mikocheni pale. Tumekaa tuna discuss pale, tena na daftari kabisa tuna discuss, notebook tuna discuss. Yule jamaa akaenda washroom. Nimekaa mimi na yule mtu, zikapigwa picha akatumiwa. Niko pale pale mimi kanitumia picha pale pale forwarded. Si una pale pale. Sasa sikuweza kumwambia yule mteja kwa sababu yani utamdisappoint, unajua zile. Nikamwambia tutasolve fresh. Sasa hiyo siku tumeenda pale, hiyo juzi tumekaa na marafiki zangu na watu zake, kwa sababu mimi saizi hivi saizi nani utamfuata mwanamke eti uende ukamtongoze atakuelewa. Watu wote ambao wananijua mimi au wanamjua Isha wanajua mimi ndo mwanaume wake, sio? Ni ngumu. Kwa akatumia picha pale pale kwamba wewe mwanaume wako hivi. Kwa alivyotumia zile picha akanipigia simu. Mimi nilikuwa sehemu ya makelele. Kwa hiyo natoka sasa ili nikaongee naye nje kwa heshima, natoka. Ile simu akakata. Kwa nilipofika nje mimi napiga ile simu, simu haipokelewi, napiga inakatwa. Ugomvi. Nikachukua, nilipomaliza pale nikamwambia wanangu sikilizeni. Hapa shemeji yenu mimi namjua, mwanamke wangu mimi na wivu sana. Yaani yule anaona wivu hadi kwa wanaume. Yaani hata ukija nyumbani kwetu ile umekuja vipi na mwanangu na mume wetu, haiwezekani. Kwa hiyo ikafikia time kwamba mimi nikamwambia wanangu, hii hapa siwezi kwenda kulala nyumbani kwangu. Huu ugomvi. Ingieni kwenye magari yenu, mimi naingia kwenye gari yangu, tunaondoka tunaenda nyumbani kwake. Msafara mwanangu, gari karibu 8 tuna hivi. Tunatoka zetu Masaki hivi. Mpaka pale tulipofika tumkagongewa, akaamka, alipofika alivyoona watu akavunga. Na hapo asanteni jamani, hapo tukaingia ndani, kufika ndani kikanuka. Ugomvi ugomvi, nikamwambia sasa sikiliza, mimi naenda kazini asubuhi. Tutakuja kuongea. Narudi mchana ile naenda kula pale hayupo, nampigia simu, simu hapokei, nyumbani kajifungia tangu asubuhi vile hajatoka, hataki kula, hataki kitu chochote. Mambo gani sasa? Haya, tukatoka hapo nikaanza sasa kuhangaika kuanza kutuma watu waende waongee wafanye hiki. Na mimi mwenyewe nikaomba msamaha, niliomba msamaha ndugu yangu. Sio chini, yani mara kibao. Nimetumia watu imeshindikana. Baadaye sasa nimetumia watu naona afadhali mke wangu atakuwa kaelewa. Nikachapwa na ile video pale Instagram.
Mlikuwa mnaishi nyumba moja?
Hapana, ila mara nyingi sana alikuwa anakaa kwangu kwa sababu pale kuna watoto nini na nini, kwa hiyo utulivu unakuwa kidogo mdogo, unajua, afu pale watu wengi wanapajua. Kwa kidogo tu ameingia, lakini kwangu sasa kidogo, kwa sababu nilikuwa naishi peke yangu, kuna utulivu. Kwa mara nyingi akitaka utulivu anakuja, na mara nyingi watu tunalala nyumbani kwangu.
Kwenye mitandao walikuwa wanakuita Kibenteni, ikimaanisha kuwa dada yetu ni mkubwa kwako, na umezungumzia masuala ya ugomvi, mlikuwa mnagombana mkiwa ndani na vitu kama hivyo. Ugomvi wenu ulikuwa ni wa aina gani? Mlikuwa mnapigana like vibao au ni ugomvi wa maneno?
Hapana, mimi kwanza, kitu cha kwanza siwezi kupiga mwanamke. Yaani hata kama yule Isha mnayemuona pale angekuwa hata kama mwembamba kama kamba za dobi, mimi singeweza kumpiga. Siwezi kupiga yani mimi mwanamke. Kwa ugomvi wetu ulikuwa tule kwamba ana shout yule akiwa na hasira ujue awi Isha yule mnamjua nyinyi. Yani Isha yule anaweza akabeba hata kabati akalisukuma peke yake akiwa na hasira. Serious nakwambia. Yani anakuwa na hasira afu linakuwa limevimba kweli. Unajua ze. Kwa katika kubishana hivi, kwa nini hivi? Yani unajua anatoa ile maneno yani kwamba unasahau mwanamume wangu kwamba mimi nimekuta wapi, mwanamume wangu mimi nafanya hiki, mimi nafanya hiki, najitahidi hivi. Mimi na sacrifice maisha yangu, na sacrifice kwa sababu yako. Kwa nini unafanya hivyo? Na ni ukweli. Yani ni ukweli kabisa ninachokisema, kwa sababu kuna muda mimi niko naye naona kabisa kuna mabosi manani wana hivyo, lakini yeye anafanyaje? Ana cancel. Yote kwa heshima yangu. Sasa kwa nini mimi kuna vitu vidogo vidogo nashindwa kuvinani, lakini mimi kila nikijiangalia bado, and of course naelewa, lakini kuna muda bado najiona kama kuna sehemu yani Mbona hivi natakiwa viongeleke? Kwa naelewa hasira tu. Ndivyo hivyo. Lakini mimi ugomvi wetu zaidi sio wa kupigana sana. Japo kuna muda alikuwa anataka, alienda kuitaka kuchukua TV ile aibamize chini. Kwa katika mimi sasa kumshika ile nini na nini, unajua zile kae, lakini sio kwamba ili kupigana tuweze kupigana.
Huyu ambaye anatazama sasa hivi unajua waja waishiwagi maneno, anaweza akasema tafuta hela, tafuta saizi yako na vitu kama hivyo. Unajiandaje kuzibeba comment kama hizi kwa hiki ambacho kimetokea? Kwa sababu kwa haraka haraka inaweza kuonekana kama dada yetu ndo ana nguvu na ndiye ambaye ana maamuzi makubwa kukuliko wewe.
Mimi kabla Isha nishaikuwa na wanawake ambao nishakuwa kwenye mahusiano na wanawake ambao mnawaita rika langu, wengine mpaka niliwapita miaka. Lakini unajua hii kitu naiongea, 90% ya wanawake zangu mimi niliokuwa nao walikuwa wananipenda sana, lakini tulitenganishwa na umaskini. Unajua katika ukuaji wa wanadamu kila mtu unapitia ngazi. Kuna muda unajitafuta, unaenda, unatengeneza jina. Sasa kipindi ambacho unatengeneza jina ili uje kupata hela, kuna mwingine anakuwa haelewi hiyo situation. Na mimi ndo nilikuwa na makosa kwa sababu nilikuwa sina kipato cha kuweza kuhudumia. Kwa unajikuta unakuwa na mtu ambaye unajua na mtu mwingine kwa sababu ya hivyo vitu. Kwa unaenda mwisho siku unakomaa. Kwa unaona bwana basi mimi siwezi kushindana na matajiri, unaondoka. Kwa unakuja unagundua kwamba kumbe mimi natakiwa nitafute hela afu ndo nitafute haya nyie ambao mnahitaji. Pale alipoisha analijua bara mpaka pwani. Kashavuka hizo stage, anaelewa maisha yakoje. Nimekuwa naye kwa sababu najua tu kwamba kabisa huyu sasa hivi hatuwezi kufanya, hatuwezi kusumbuana. Kwa sababu huku chini nishangaika sana. Kwa hiyo hapa nimefika kwenye engo ambayo tutasumbuana tu mambo ya kiutu uzima, lakini sio eti mimi sina hela sijui ya kunini, sijui mara hivi naondoka naenda kwa mwanaume. Yaani Isha pale hawezi kwenda kwa mwanaume kwa sababu mimi sikumpa hela. Sio, umenielewa? Isha hawezi kukuletea wewe dharau, hawezi kufanya chochote kwa sababu anajua akashapita kwamba huyu mwanaume wangu saizi hapa yuko anatafuta. Itafikia time atapata, atakuja kunipa. Ila kwa sasa hivi kwanza ngoja nimwache. Hao wenye lika kidogo hivi, sisemi kwa ubaya wala sisemi wote. Ni ngumu sana kupata mtu mwenye kukusubiria wewe akiwa na yakini kabisa ya ndani kukusubiria bila sio na mwanaume pembeni. Ni ngumu, sio wote, ila ni ngumu. Ila hawa watu ambao kidogo umri wao mkubwa wanaelewa. Yaani wanaelewa kabisa kwamba huyu saizi anatafuta. Nao pia wanapenda mtu mpambanaji. Elewa hili neno. Sio ukatoka tu huko unalala sijui nini, wao wanapenda mtu mpambanaji. Kwamba huyu anapambana. Inshallah ipo siku atafanyaje, atafanikiwa. Hawa wadogo zetu kuna wengine sio waelewa. Ndio hivyo. Kwa hiyo hizo comment mimi zinikati kwa sababu nishazima sana moto huku. Hivi vibatari mimi naona kawaida yani.
Na imagine Isha Mashauzi huyu hapa sasa hivi umekutana naye, ni nini ambacho utamwambia?
Yaani umeona hapa tunaongea mimi na wewe? Sijui nitamwambia nini, lakini hapa nina hasira. Wanadamu sisi tumeumbwa tofauti. Yupo mwingine ambaye hasira zake akipata analia sana. Mwingine akipata hasira zake labda anakunywa, analewa, anafanyaje unajua. Lakini sasa wengine sisi hasira zetu huwa tunapenda kwanza tujipe muda tuwe peke yetu. Sawa, yani mimi nikiwa na hasira napenda kujifungia ndani au niende movie au niende sehemu ambayo sitaki kukutana na mtu hata niambie tu ile mambo. Nakaa kwanza hasira zangu zisha, kwa sababu watu wanakwambia, waneni wanasema kwamba usije ukatoa kwa maamuzi ukiwa na hasira. Kuna muda hasira huisha, yale maneno yanabaki pale pale kwenye line yake. Kwa hiyo natamani kwanza nipoe, hasira zitulie, kwa sababu hata mimi mwenyewe siamini kilichotokea. Na mimi mwenyewe na mind, japo mimi nimekosea, lakini na mind kwa sababu ilikuwa haina haja ya kwenda huko. Huko ni sasa hivi wewe nenda kwenye mitandao. Tulisema vina muda. Sasa kwa nini unawapa watu credit ya kwanza kuzungumza maisha ambayo ingewezekana mimi nawe tukakaa ndani tukaongea? Kwa na mind. Kwa hata nikikutana naye hapa mimi sina cha kumwambia. Sina cha kumwambia. Yaani nitasubiri hasira zikipungua, zikipungua ndo nitamwambia. Yeah.
Sasa huwezi kumwambia chochote.
Chochote kwa sababu kanizingua. Yani kanizingua vibaya mno kwa sababu mimi nilikuwa nishajitengenezea mindset yangu kwamba hisia zangu ni zimefika kwake. Yaani huo ndo ukweli kabisa, nikasema mwanangu hapa sasa mwishoni. Ndio maana ilikuwa rahisi wazazi nani wote kuja kusema nilikuwa najua mimi tena hapa siongezi mtu ndo huyu huyu. Kwa sababu Kama nilivyokuambia alinitoa sehemu mbaya, lakini akawa ananiongeza njia hii inalimwa hivi, inapita hivi, huu anatakiwa afanye hiki hivi hivi. Hisia zangu, akili zangu, moyo wangu wote ulikuwa unaamini yule ndo mwanamke wangu wa mwisho na ndo atakuwa mke wangu wa kwanza. Imeshindikana.
Ilishatokea ukakuta message labda mwamba au matajiri wanamsumbua, au inaweza kuwa pia ni moja ya sababu ameshapata mtu kwa ambaye amemweka sawa na vitu kama hivyo, akaona nafasi yako sasa hauna tena nafasi, ndio maana amefikia hatua ya kwenda Instagram na kusema kuwa sasa hivi yuko single, ameshawaachia hao ambao wanamtaka huyo mtu.
Mbali na kuwa na hasira, lakini mimi nakuhakikishia Isha sio mshamba wa hela, wala sio mshamba wa vitu, wala hana ushamba na wanaume. Yaani hili mimi mwenyewe ndo nililikosea, na sio mara kwanza wala sio mara pili. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona message, naona missed call, naona kitu fulani, nasoma kabisa, naona kabisa ni kuna muda ukimwangalia mtu, da mwanangu si wewe tunavyokuheshimu ulivyokuwa na hela, afu mwisho siku kumbe hivi, unajua zile za hivyo. Lakini wewe ulikuwa unazikataa. Kwa hiyo hii hapa mimi ndo nimezingua. Wala sio kwamba eti kwa sababu eti sijui yeye, sijui kuna mtu fulani, hilo kwa hilo mimi lakini sasa ndo binadamu, huwezi kumfanyia, huwezi kwa nani moja kwa moja, lakini naamini kabisa sio hivyo. Sio hivyo.
Basi sawa, tumepiga story nyingi sana. Ni nini ambacho labda cha mwisho ambacho unakifanya sasa hivi, kwa sababu bidada ndo kashaamua yeye yuko single na kashaachia nafasi wanawake wengine wale ambao labda maybe amehisi wewe mko mnakimbizana nao au wao wanakutaka wewe. Una lipi la kumwambia? Lakini pia kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, hizi message watu wanakuita Kiben 10, una lipi la kuambia?
Kiukweli watu unajua uzuri, yani nikimuita neno mke wangu roho inaniuma, nikimuita mpenzi wangu na yani naumia umia tu ya.
Ndugu yangu, mlifunga ndoa kabisa?
Hapana, lakini ndio ilikuwa safari ya mwisho. Yani ndio tulikuwa tunaenda mwishoni, yani kufanya, kwa sababu mimi ndio nilikuwa na uhitaji zaidi. Of course yeye kwanza kabla kuzungumza chochote, yeye alikuwa anatamani tupate mtoto. Sio? Mimi nilikuwa mara kwanza kabisa nilikuwa nataka kweli kwamba mimi nataka kufunga ndoa naye. Kwa baadaye ilivyokuja kuna nini na nini, nikamwambia basi poa, haina noma, tuvumilie. Baadaye akaja kutamani mtoto, akasema bwana mimi natamani mtoto na wewe. Yaani mimi nataka wewe hata ikitokea safari yako imefanya nini nini, safari yako labda Mungu akuchukua au imefanyaje, uniachie mtu ambaye nikimwangalia nitakukumbuka maisha yako yote. Nikamwambia sawa. Akaniambia lakini sitaki hivyo mpaka tuoane. Si umeelewa? Yaani hivyo ng'ang'ania sana mtoto Isha. Ng'ang'ania sana mtoto. Nataka sijui mtoto mpaka tuoane sijui hivyo. Kwa hiyo hivyo. Umesema swali gani lingine hapo? La kwamba neno la mwisho la kuambia?
Hawa ambao wameachiwa sasa na Isha Mashauzi.
Wakati niko na Isha mimi nilikuwa najua, wakati niko naye alinitengeneza kisaikolojia kabisa, aliniweka chini kwamba saizi wewe unadili na mtu maarufu. Mimi naenda kukutambulisha, watu watakujua, hata kama sio wote, lakini kuna watu watakujua. Unatakiwa hatua zako uzihesabu ukiwa unaelewa kabisa nini unachokifanya. Utafuatwa na watu wengi, wengine watakufuata, watakudm, watakufanyia hiki, imradi tu waone 1 2 3. Aliandaa kisaikolojia. Kwa hiyo hata hivyo watu walivyokuwa wanakuja nilikuwa najua tu kabisa hapa nini kinachoendelea. Nilikuwa na akili. Lakini sasa kuna watu wengine ni wehu. Yani kuna watu wengine wao wehu. Kwa sababu mimi nifanya biashara, namba zangu zipo kila sehemu. Yani mimi namba zangu zipo kila sehemu kwenye mitandao yangu ya jamii. Kwa mtu anachukua tu anaamua tu kukuharibia 1 2 3 4 5 6 7 9 10. Kama yeye kaachia, mimi kusema saizi eti nianze hapa eti nitangaze mwanamke wangu mpya au sijui mke, hii ni ngumu. Yaani huo ukweli ni Sawa.
Mwanamke mpya yupo, huyu yupo kumbe. Bado mapema sana kutangaza, tunaelewa, tuendelee.
Hapana, sina wewe, siko kwenye mahusiano, niko single.
Okay.
Yani mwanangu, ndugu yangu, kupitia hii nani yetu hapa inaitwaje, PMTV. Mimi nipo single, sina mahusiano yoyote. Nilikuwa na mahusiano nikaeka wazi na mlikuwa mnaona niko single, sina mtu yoyote yule kwenye maisha yangu. Kwa saizi natuliza kwanza akili yangu. Hapa nataka nimalize nani za wateja, oda za wateja zangu wote, nisafiri niende mikoani, nikirudi nataka nipate likizo, niende sehemu nikatulia hata wiki tu, tulize akili yangu, nirudi kazini.
Tegemee bango pale Mwenge likiwa limewekwa picha yako likisema nipo single.
Sasa hiyo sio kweli, watu sio wanajua tu, ipi mwenyewe sitapeleka tu kwamba bwana mimi niko single. Sasa hivi sasa naombeni ndugu zangu, sikilizeni mashemeji, mashabiki wa Isha, naombeni.
Msije mkanikuta sehemu yote mkanipiga picha. Hata mkipiga picha siwezi kwenda sehemu kwa sababu sasa hivi hakuna mahusiano yeyote yale. Tusipigane picha. Maana mwanangu mimi nilikuwa kila nikienda sehemu. Yani unajua ile yani picha shwa. Sasa unajiuliza huyu au huyu mimi nikimwambia naenda sehemu fulani anatuma mtu au ni aje? Yani hivyo, yani picha nimepigwa nyingi sana. Kwa sasa hivi sitaki tena picha. Mtu wenu maarufu nimewaachia na yes kaacha sio na mimi mtu wenu maarufu nimewachia, ngoja tu niishi maisha yangu kwa sababu maisha ya maarufu magumu.
Hivi umeachwa umeacha?
Mimi nimeachwa.
Mchana kweupe ndugu yangu.
Mchana kwa si ndo anza kuposti sasa hapo utasemaje mimi nimeacha? Mimi ndo nimekosea kiufupi na kukosea kidogo tu. Bibi akaenda hewani akasema yupo single, yupo single maana yake nini? Si ana mtu.
Na kiukweli sasa hivi ni mapema sana kutambulisha huyu mpenzi mpya ule naye.
Sasa sina mpenzi. Si nimesema hapa? Sina mpenzi.
Upo single, sema tu.
Nipo single, sina mahusiano yoyote. Na kwa sasa hivi kuwa na mahusiano kidogo itakuwa mtihani. Nipo single, sina mahusiano. Haya mahusiano ya kuwa na hello.
Shangazi wanapenda mili kama hiyo ndugu yangu.
Manini?
Una maintain sana body.
Mimi si maintain body yani mimi nakula vizuri tu ndugu yangu.
Umeshajua weakness zao.
Mimi nacheza tu mpira ndo mwili unakuwa hivyo, lakini eti mimi nakula ndugu yangu. Muulize Isha. Mimi naweza nikala ugali asubuhi, asubuhi anaamka anapika, mchana nakula ugali, usiku nakula ugali. Mimi kwangu mazoezi mechi ndugu yangu.
Ni kitu gani ambacho unakimisi kwa kipindi hiki kifupi ambacho mmeacha?
Bwana hamna kitu na misi bwana. Usikiza ngombe kitu kimoja tu.
Hakuna chochote unachokimisi?
Sikiza, ujue kwa nini nacheka? Nacheka kwa sababu sio nacheka kwamba mazuri, nacheka tu kwa sababu hii ndo kauli yake huaga ananiambiaga. Yaani mimi wewe siku tukachana kitu gani utamisi? Yaani kitu gani? Kwa hiyo ulivyoniuliza nimekumbuka tu ndio maana nimefurahi. Lakini sio nimefurahi na nini, hapana. Hakuna kitu nitamisi. Sana sana tu kwamba nitamisi yeye alikuwa ananipikia basi. Na saizi naenda kuishi peke yangu, maana hapa sasa tutaanza kuhangaika na mama ntilio bukujelo bukujelo bukubuku. Kwa mwili wangu ukipungua fresh, lakini nitakaa sawa tu.
Bukujero huko ushavuka ndugu yangu.
Nimevuka, nitarudi. Nitarudi, ni heka heka tu. Nitarudi.
Basi okay, basi asante sana my brother. Nakushukuru sana kwa time yako, lakini mimi nakuombea kheri tu.
Na niombea heri ndugu yangu. Niombee heri. Yaani heri usiombe kurudiana. Yule kurudiana haiwezekani. Kurudiana haiwezekani. Yaani mimi nachukia sana. Yaani wewe mtu mambo ya nyumbani unaenda kuweka naniliu mitandaoni kwa nini? Yaani maana yake tunatiana aibu, tunafezeshana, tunafanyeje, tunaharibiana hivi nini maana yake? Sasa wewe usiniombee heri wala nini. Wewe kama una vitu vya kuomba niombee vingine. Lakini heri achana nayo.
Basi asante sana my brother.